Na ni mlevi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambayo mimi nataka kuongelelea ni hii maneno tu ya finance bill, na mimi nataka kusema namna hii, wale watu ambao wanataka kupitisha hii finance bill ni mtu wa kwanza ni spika wa Bungoma anaitwa Moses Masika Wetangula. Moses Masika Wetangula amekuwa bias sana kwenye bunge, ati mtu mwenye anataka kusimama kuongea kupinga anamnyamazisha.
Chinga kabisa. Anamnyamazisha.
Mimi nataka kusema namna hii, sisi watu wa Bungoma, mimi natoka huko, lakini mtu ambaye ni enemy kwa maendeleo ni Moses Masika Wetangula.
Hata mimi.
Mtu mwenye hataki wa vijana wainuke katika Bungoma ni Moses Masika Wetangula.
Papa wa Roma aende.
Mtu ambaye amekuwa sasa watoto wetu wanakuja huku Nairobi wanafanya tu watchman na kufanya mjengo katasi, ni Moses Wetangula ametuletea hizo shida zote, na ndio maana nataka kuhakikisha kuwa finance bill imepita ili Waluhya wa Bungoma waendelee kuhangaika vile wanahangaika saa hii. Kamutu kengine kanajiita Didmus Barasa, wameungana na Wetangula eti sababu kuna kakiwanja huko Bungoma kalijengwa, ati saa hii ndio wanasema ati maendeleo huko Bungoma. Very useless people. Wetangula and this young man Didmus Barasa, they are very useless people.
Didmus Barasa mbwa kabisa.
Mimi nataka kusema namna hii, sisi kama Wakenya lazima tuhakikishe kuwa ya kwamba tumeungana against William Samoei Arap Ruto, na saa hii hatutaki mchezo, sababu hii finance bill Ruto anataka kutuchezea game, eti anatuambia ati ametoa ya mkate, ati ametoa ya Pampers, eti ametoa sijui ya magari. Na unajua ni dili gani anataka kufanya? Anataka kuongeza mafuta na 9%. Sasa akiongeza na 9% mafuta, surely si bado tunarudi tu the same hiyo 16%, tunarudi hapo tu. Sasa mi nataka kuambia Wakenya tuchanuke mapema. Huyu jamaa anatafuta vile atarudisha hiyo kitu na atarudishia kwa mafuta. So lazima tusimame imara kuweza kuhakikisha ya kwamba huyu mkora ameenda nyumbani. 2027 mimi niliambia watu hatutaki kuona Mkenya yoyote anaenda kupigia William Ruto kura. Ukiamka asubuhi, candidate mwenye atakuwa tofauti na Ruto, pigia huyo kura, lakini usipigie Ruto.
Huyo hata kama ni paka.
Ruto akaingia next term, wallahi bilahi, mimi nawaambia mahasala mtakufa nyinyi wote, juu hata jali next term, unajua akiingia hata jali kitu yoyote, na mnajua hakuna kitu saa hii atakuwa analia tena tafuta another next term.
Utakufa.
Hapana, itakuwa ya mwisho, so ni kuwakanyaga. Mimi nataka kusema namna hii,
I thought yesterday you joined the democracy orange of Kenya.
nataka kusema namna hii,
Now you are sema.
tuo umeongea songa kando,
Sema. Ejali usikusukume. Usinisukume.
na tutakuja kukosana na wewe
Na tutakosana sahi. Takupiga eti
Siku acha mali, acha mali, acha mali.
usiku. Ndio maana nataka kusema namna hii, sisi katika Western Region viongozi ambao wamesimama na kukataa maneno ya finance bill ni mbunge wangu Jack Wamboka kutoka
imara na tumbo yangu.
Bumula, bumula.
Bumula. Huyu Jack Wamboka aliweza paka kutishiwa magari za sijui na ma DCI waliweza kumfuata ili waweze kumumaliza sababu ya kusimama na Wakenya.
Sema bora.
Na leo mimi nataka kuambia mtu ambaye atasimama na wananchi, huyo mtu ndio tutarudisha, lakini mtu ambaye hatasimama na mwananchi kesho tutapiga.
Hata wewe ukikuja na complicated tuko president nyumbani.
Tunataka kuomba speaker hiyo kitu ikuwe wazi, hatutaki secret, tunataka hiyo kitu ikuwe wazi ndio tupatane na ule MP mwenye anapiga hiyo kitu. Yes,
Kamila Ojode.
sisi
Kamila Ojode, ulikuwa wakati Ojode.
alipopita kura alikuwa anasema mzuri sana, eti atasaidia mama mboga, atasaidia mtu wa bodaboda.
Kamila Ojode. Mama mboga wako huko chini.
Ati saa hii watu wa bodaboda wamekuwa useless, mama mboga amekuwa useless, ati siku hizi mabwenyenye ndio wako na maana peke yake.
Na usione ati nimelewa.
Ndio mimi nataka kusema
Juu hujui historia.
Hujui historia.
Wananchi wa Kenya, kesho lazima tukue ndani ya town na tukue pamoja.
Hujaipigwa hata tear gas wewe. Hujaipigwa tear gas wewe. Umekuja kung'eke ng'eke hapa.
Maaskari, unajua maaskari, mimi ninapenda maaskari. Maaskari sio kupenda kwao kupiga tear gas. Ni vile tu wanapewangwa orders. Unajua wengine wanaogopa kuvutwa kazi.
Venye wewe umepewa order kuja kuongea mbaya hapa.
Unaona? Kuvutwa kazi.
Venye umepewa order kuja kuongea hapa.
Lakini pia maaskari, kuna mmoja
Venye umepewa order kuja kuongea hapa. Maliza nini?
aliniambia jana ati sisi tunapiga tu tear gas ndio at least hii game ikuwe tamu. Nikasema endelea kupiga tear gas ndio hii game ikuwe mzuri. Sasa mwingine akapiga akatupa tear gas, mkono ikatoka. Na mimi na ule mwenye aliumia, ule askari aliumia mkono yote ikatoka.
Mpaka journalist. Journalist wewe ni askari ama journalist?
Mimi namuombea afueni. Lakini Wakenya lazima tushikane. United against William Samoei Ruto.
Sisi tunampea.
Hiyo ndio slogan. Ukiwa kwa kijiji, campaign ni United against William Ruto. Hata ukiwa wapi, ambia kina wa mama kuwa ya kwamba lazima tukue kitu kimoja kama wananchi.
Lete hii. Usipo manake wewe huo
Mimi mtu mwenye nataka kusema hivi, kama Wetangula atahakikisha kuwa hiyo bili inapita,
Sasa si ni kesho.
sisi tunataka kusema namna hii.
Si ni kesho tuko na nyinyi.
Sisi tunataka kusema namna hii.
Tuko na nyinyi. Si kuna Wetangula hapo na Mudavadi na kadhalika.
Sisi kama watu wa Western, sisi kama watu wa Western, sisi kama watu wa Western, sisi tutashika mtoto wetu George Natembeya na tumweke mbele, sababu ni mtu ambaye hajitaki, ni mtu anataka kuinua watu. Lakini Wetangula hata ufanye nini, hata muimbe usiku na mchana, haezi. Anajua akikupea kazi utakosa kumuimba, so afadhali ukuwe jobless ndio muimbe. Ati anaambia wamama kule Bungoma ati wapige magoti mpaka magoti iumie, eti wataponea mbele.
Apeleke macho yane hiyo huko ya bunge.
Kwani mamangu apige tu magoti anaombea Wetangula?
Awacha chiel ta wuok sawa.
Kwani we mamangu atakuwa mjinga kiasi gani? Mimi nataka kuambia watu wa Bungoma, Wetangula lekana naye.
Awacha chiel kende ta wuok sawa.
Wetangula hakuna mahali anatupeleka.
Ngo inibro wacho tere. Ibro wacho tere ile.
Wetangula ndiye anasukuma.
Naongea na ule.
So utoke uende ongelelee huko.
Naongea na ule. Naongea na ule. Sasa Wetangula bado unaongea si Wetangula na wako huko. Unangeke ngeke na mambo ya Wetangula hapa.